Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ikhwani fillah, kama ilivyo ada, tunaendelea kukumbushana juu ya masala mbalimbali yaliyoelekezwa na kufundishwa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama tulivyopokea kutoka kwa alim zetu. Leo tutairejea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyohadithiwa na Abu Huraira, anna rajula jaa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, bwana mmoja alikwenda kwa Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, akamwambia: ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, ausini, niusie. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumwambia yule mtu, la taghdab, usikasirike. Yule bwana amekwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimtaka usia Mtume amuusie jambo ambalo litakuwa na manufaa kwake yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la taghdab, usiwe na hasira, usikasirike. Yule bwana akamwambia tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, ausini, niusie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, usikasirike, la taghdab. Kadiri yule bwana alivyorudia kutaka ausiwe, akihisi ya kwamba Mtume atamwambia jambo lingine, Mtume hakubadilisha usia wake akimwambia la taghdab, usikasirike. Usia huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam unaashiria kuwa kuna hatari kubwa sana katika hasira. Kama mtu ataamua kuendekeza hasira, basi atajikuta anaingia katika shari nyingi sana na anazikosa kheri nyingi sana, lakini pia anaweza akapoteza mpaka haki zake kabisa za msingi kabisa, lakini anaweza akajikuta ameingia katika mabalaa ya kila aina kwa kuendekeza hasira. Walikwenda jamaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwemo Abi Darda, kwa kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kanu yasalu wasiya tajmaa lahu asbab alkhairi fi dunya wal akhirah, walikuwa wakihitajia usia, wakimuomba usia Mtume sallallahu alaihi wasallam, usia ambao utakuwa umekusanya kuwasaidia wao kheri, umekusanya kheri mbalimbali za duniani na akhera. Asbabu alkhairi fi dunya wal akhirah, usia ambao utakuwa una sababu nyingi za kheri duniani na akhira. Fama zada an-nabii sallallahu alaihi wasallam an qala la taghdab, hakuzidisha Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya kuwaambia usikasirike, msikasirike, msiwe na hasira. Ikhwani fillah, hasira hasara ni maneno ambayo tumekuwa tukiyasikia sana kutoka kwa wakubwa wetu, lakini sisi wenyewe tumeshuhudia matokeo mengi yasiyopendeza yaliyosababishwa na hasira. Mke na mume wamehtilafiana kufikia hatua ya kutalikiana hali ya kuwa wanapendana kwa sababu ya hasira. Jamaa wamevunja udugu kufika hatua hawasalimiani, wamefikia hata kuambiana tusizikane sababu ya hasira. Kuna watu wamepoteza kazi. Mtu alikuwa kazini anafanya kazi zake vizuri, akakwazana kitu na bosi wake, akaamua kutelekeza kazi au akafanya jambo lolote la hasira likamsababisha yeye kupoteza kazi yake, hali ya kuwa ndiyo anaitegemea na anatamani kuendelea kuwepo kwa sababu ya hasira. Na mambo mengi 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 mengi, magomvi. Kuna watu wamegombana, wako mahospitali, wameumizana kwa sababu ya hasira na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuomba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema, Allahumma inni as'aluka kalimata alhaqi fil ghadab waridha. Hadithi hii imepokelewa na Imam Ahmad. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu ampatie nusra kuhusiana na swala hili la hasira. Mwenyezi Mungu atuepushe Na changamoto zinazosababishwa sisi kupata hasira na kuingia hasara kutokana na hasira hiyo. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wenye kusikia neno wakalifuata kwa wema. Mwenyezi Mungu atufufue pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wama alaina illa albalaghul mubin. Akhukum fillah Aba Abdillah Muhammad Miqdad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.